وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما بقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tukiwa na darasa ya Sayyid Bahsan ya tafsiri al-Quran, na tumeanza wiki iliyotangulia, na alhamdulillah leo tuendelea, na ni neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokupa taufiki saa kama hizi kuwa ndani ya
Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatokusanyika watu kwenye moja kwenye nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitab Allah, ikiwa kiloweka pale ni kwamba ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, wayatadarasunahu fima bainahum, wakawa wanafundishana Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani, wakawa wanapata kidogo kutoka Qur'ani, illa nazalat alayhimus sakina. La kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu huwateremshia utulivu pale. La pili ni waghashiyatuhumur rahma, rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa zinawafinika. Ya tatu, haffathumul malaika, wanazingirwa na malaika. Na la nne, wa dhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anakuwa anakutaja wewe kwa jina lako mbele za malaika. Ni neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni bidii inshallah Ta'ala, unapoingia msikitini kukaa hata kama ni muda mchache kabisa, tia niyatul i'tikaf. Ukitia nia kwamba mimi hii ni niyatul i'tikaf, kule kukaa kwako kuna mwenzako atakaa na hakuweka niyatul i'tikaf, yeye hapati zile thawabu, wewe utakuwa unapata hizo thawabu. Na tafsiri yetu ya leo inshallah taala ni aya ya 195 ya suratu Aal-Emran. Na wiki iliyotangulia alhamdulillah tumeregea nyuma kidogo kwa ajili darasa ilikuwa imefungwa kiasi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukawa tunajikumbusha kidogo aya kadhaa tupate kufika tulipofika aya 195. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Insha Allah tafsiri yetu itakuwa hiyo aya moja tu peke yake biidhnillah alkarim, lakini turegee nyuma. Sababu gani? Fastajaba lahum rabbuhum, Mwenyezi Mungu akawajibu dua zao. Tujikumbushe ni dua gani waloziomba, na ukiziangalia mwisho wa aya utaona kwamba ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walokuwa wakiomba, na ni mafundisho makubwa kwetu sisi.
Ni kwamba tujifundishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapenda sana Mola Subhanahu wa Ta'ala kuombwa, ni opposite ya mwanadamu. Mwanadamu kila ukimwomba ndio kila hukuchukia zaidi. Ndio shair akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan, usiwe mwenye kumwombaomba mwanadamu haja zako. Ukiwa una haja zako, una mambo yako. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo, kiwa amepatikana na shida, matatizo, jambo lolote analihitaji, anakimbia kwenye sala sallallahu alaihi wasallam. Sasa naambiwa la tasalanna bunayya adama hajatan, jifundishe kabisa, wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambao milango yake hayafungwi. Allah subhanahu wa ta'ala milango yake yako mawazi, na anatuinvite, anatuambia ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitawajibu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu hukasirika ukiwacha kumwomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, na mwanadamu pale unakuwa ukimwomba na ukimwomba na ukimwomba huwa ni mwenye kukasirika, mwisho mpaka atakutupia maneno. Ndio mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha na ametukataza kusema qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kule kumpa mtu neno mzuri ama maneno mazuri ni bora zaidi kuliko umpe kitu na umtukane, umpe maneno mazito. Basi kazi yako ni kuomba tu, wewe huna kazi, wewe ni hivi na hivi, ukamtupia maneno, umempa lakini ukamfuatiliza maneno. Mola anasema afadhali umpe tu maneno mazuri, mimi sina, inshallah Mwenyezi Mungu akufungulie, ama nitakupa mara nyingine, inshallah Mwenyezi Mungu akufungulie, akutatulie hizi shida, usiwe mwenye kuomba na nini, inshallah taala, kuliko kumtupia maneno. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa mwanzo aya iliyotangulia kabisa akasema alizungumzia utukufu wake na kuumba mbingu zote saba na ardhi kwa muda mchache. Akasema lakini wenye kuzingatia yote hao, innama yatadhakkaru ulul albab, watu wenye akili. Na akaendelea ni nani hao, akawa ni mwenye kueleza alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mafunzo makubwa sana tunapoishi, anavyopenda Allahu subhanahu wa ta'ala ni kutajwa qiyaman, ukiwa umesimama ama hata kama watembea uko kwenye sala, wa qu'udan, ikiwa umekaa msikitini, umekaa nyumbani, umekaa kibarazani, uwe mwenye kumtaja Allah kwa wingi. Wa ala junubihi, babu zao, hata kama walala uendelee kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya tunayofasiri leo inshallah taala ni fastajaba lahum rabbuhum, amewajibu Mola wao dua zao waloziomba. Ni dua gani? Dua takriban ni dua 8. Ya kwanza ni rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, akasema faqina adhaban nar, kwamba Mwenyezi Mungu amezungumzia hizo mbingu, ardhi zote, wakawa wenye ulul albab, wenye kutafakar na kutadabbar, wakasema Mwenyezi Mungu kwamba Mola wetu hukuziumba tu hivi hivi, batilan subhanak, utakatifu ni wako wewe, ulokamilika ni wewe ya Allah, faqina adhaban nar. Dua ya kwanza ni kwamba ewe Mola tuokoe na sisi na moto wa Jahannam, moto wa siku ya Kiyama. Tulisema hata Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwenye sala zetu, kila ukimaliza rakaa yako ya mwisho kwenye tahiyatu, omba Mwenyezi Mungu akulinde na adhabu nari wa adhabu alqabr wa min fitnati almahya wal mamati wa fitnati almasih ad-dajjal. Mambo haya manne, omba Mwenyezi Mungu akulinde, akuhifadhi na moto.
Wa siku ya Kiyama na adhabu ya kaburi. Omba fitnatul mahya wal mamat na fitnatul masih ad-dajjal. Ukakutana na Dajjal, fitna kubwa sana zinazotokea mpaka wengine huacha dini wakamfuata. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuhifadhi. Sasa dua ya kwanza walioiomba, rabbana faqina adhaban nar. Dua ya pili kwenye zile nane, rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, ewe Mola wetu. Utaona wanatumia rabbana, na wanazuoni nasema kwenye hizi aya walisema rabbana mara tano. Rabbana ma khalaqta hadha batilan ni mara kwanza. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita mara ya pili. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman mara ya tatu. Rabbana faghfir lana dhunubana mara ya nne. Rabbana wa atina ma wa'adtana, tutakuja kuzieleza ni mara ya tano. Sasa kuonyesha rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla tuumbwe sote, arwah alipozikusanya akaziuliza, alastu birabbikum qalu bala. Sasa tutaletwa hapa tupewe mtihani hapa duniani, alafu na Mwenyezi Mungu atupe terrain kabisa kwamba Rabb, Mola mlezi ni Allah, Mola mlezi ni Allah. Na swali ile ile itakuja kuulizwa kwenye kaburi. Swali ya kwanza kabisa ni man rabbuka, nani Mola wako mlezi? Sasa yule aliyopata taufiki, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, walioishi na Mwenyezi Mungu na la ilaha illa Allah, inakuwa very simple, ameijua rabbana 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 rabbana. Lakini wale ambao hawakuishi na la ilaha illa Allah na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwenye kusema la adri, sijui, sijui kabisa. Sasa alhamdulillah, hapa Mwenyezi Mungu yatufundisha rabbana, Mola wetu ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio swala tutakuja kuulizwa kwenye kaburi. Sasa dua ya pili, rabbana, ewe Mola wetu, innaka, hakika wewe, man tudkhilin nara, utakayemtupilia mbali motoni ukamwadhibu, faqad akhzaita, hakika huyo umemkhizi ama umemdharau ewe Mola. Huyo ni mtu kama ana laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana radhi za Mwenyezi Mungu, ameamua Mola kumtupilia mbali motoni. Wama lidhalimina min ansar, makafiri hawana mwenye kuwanusuru siku hiyo. Mwenyezi Mungu akiamua kwamba yuwatupa motoni, hakuna pesa zitakufaa, hakuna watoto. Alisema Mola Jalla Jalaluhu, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo ulosalimika na hiqdi na mabaya na machafu, moyo ulong'ara na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dua yao ya tatu walioiomba ni rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman, ewe Mola wetu mlezi, tumesikia mwito wenye kuita kwamba an aminu birabbikum, mumwamini Mola wenu mlezi aliyoumba. Fa amanna. Alhamdulillah, neema kubwa sana ndugu zangu kwamba tumeamrishwa kumwamini Allah, tukawa ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna walobahatika walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kumtukana, wenye kumpiga, wenye kumwaga damu, wenye kumwagia machafu juu yake sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe hukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeamrishwa umwamini Mola wako na mtume wake, fa amanna, alhamdulillah. Pale ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana fa amanna rabbana, tena ya nne, rabbana faghfir lana dhunubana. Dua walioiomba ni kwamba ewe Mola wetu mlezi, Faghfir lana dhunubana, tusamehe na sisi madhambi yetu. Hasa istighfar ni jambo muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya istighfar kwa wingi. Alipoambiwa kwenye suratul Fath, idha ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Fanya istighfar kwa wingi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi kila siku mara 70, kwenye riwaya moja, riwaya nyingine nasema mara 100. Inni la astaghfirullah, naomba istighfar kwa Mola wangu mara 100 ama mara 70, ikiwa yeye amesamehewa madhambi yake yalotangulia na yatakayokuja, nayo yafanya istighfari mara 100, mimi na wewe takana kuwa ni mara nyingi zaidi. Sasa hapa tunafundishwa rabbana faghfir lana dhunubana, ewe Mola wetu tusamehe na sisi madhambi yetu. Ni wenye kukosa mpaka masahaba na wengine, mwanadamu madamu ni mwanadamu hukosa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Mwenyezi Mungu alisema kwenye hadithi al-Qudsi, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a, enyi waja wangu nyinyi ni wenye kukosa mchana na usiku, na mimi husamehe madhambi yote. La kufanya nini? Fastaghfiruni, niombeni na mimi msamaha, niombeni niwasamehe, aghfir lakum, nitawasamehe madhambi yenu. Sasa hapa tunafundishwa rabbana faghfir lana, dua hizi hizi alizoziomba na sisi tunaweza kuziomba hizi hizi. Ya kwanza nini? Rabbana faqina adhaban nar. Ya pili, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wama lidh-dhalimin min ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya zenye kukueleza pepo na nini, akimwomba Mwenyezi Mungu pepo, za kukueleza moto na hatari ya moto na nini, akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde na moto. Hasa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman, waweza kuomba dua kama hili, rabbana faghfir lana dhunubana, ukaomba wakaffir anna sayiatina, ewe Mola wetu tusamehe, tufutie makosa yetu, sayiatina, watawaffana ma'al abrar, tufishe sisi pia pamoja na wale al-abrar, watu wema. Rabbana ya saba hiyo, wa atina ma wa'adtana ala rusuli, ewe Mola wetu tupe na sisi yale uliotupromise juu ya ndimi za mitume wako. Wala tukhzina yauma alqiyama, pia hiyo nayo ni dua ya nane. Ewe Mola wetu usituhizi sisi, usitudhalilishe, usituadhibu siku ya Kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad, zile promise zote ulozichukua kwamba mwenye kuswali nitampa pepo, mwenye kufunga nitampa pepo, mwenye kufanya haya nitampa pepo. Innaka la tukhlifu almi'ad, siwe mwenye kubadilisha promise ulio promise ewe Mola, si mwenye kughairi wewe. Hasa mazalu anasema hawakuacha kusema rabbana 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 hatta stajaba lahum, mpaka Mwenyezi Mungu akawajibu yale wanayoomba. Akawajibu akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastajaba lahum rabbuhum, amewajibu zile dua zote hizo waloziomba, akawajibu Mola Jalla Jalaluhu, Mola wao. Anni, kwamba mimi, anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Hapa tunaambiwa moja kwenye wanawake, Ummu Salama radhiyallahu anha wa ardaha, alisema ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, la nasma'u Allah dhakara an-nisa'i fil hijrati bi shay'in. Mwenyezi Mungu kwenye hijra, jambo la hijra amewataja sana wanaume, sisi wanawake hatukutajwa.
Kwenye jambo la hijra hatukutajwa. Ni vipi? Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya. Wanasema wanazuoni, sababu nuzuli ni kule kwamba yeye amesema Mwenyezi Mungu hakututaja sisi, walitajwa tu wanaume kwenye hijra, sisi wanawake hatukutajwa. Ndiyo Mwenyezi Mungu fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha, kwamba mimi sipotezi zile amali za wenye kufanya, kwamba mimi nitawalipa vile vile wanavyolipwa wanaume, vile vile wanawake waliojitolea kufanya hijra kugura, pia malipo yao nao ni sawa sawa watakavyolipwa hawa wanaume, na wao watalipwa sawa sawa na wanawake nao watalipwa hivyo hivyo. Fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao akawajibu, anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu hapotezi mwenye kufanya amali yoyote, utayapata malipo yake, amali iwe toto iwe ndogo kiasi gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ikiwa ni jambo la khairi, mithqala dharra, umefanya jambo hata kama ni kimchanga kimoja, kiatom kimoja, khairan yara, utakutana nacho. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, pia na jambo la shari ukalifanya usilidharau likawa ndogo kiasi gani, utakuja kukutana nalo. Ndio naambiwa na wanazuoni, usidharau dhambi ukasema hii ni ndogo. Dhambi uangalie ulo muasi ndiye mkubwa Allahu jalla jalalu. Ikiwa wewe umeona dhambi hili ni ndogo sana, lakini huyo ulo muasi Allahu jalla jalaluhu ndiyo mkubwa. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam hujifananisha wakati wa Mtume na pale alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema moja kwenye masahaba kwamba nyinyi wakati hunu dhambi sisi wakati wa Mtume tulikuwa tukifanya dhambi hata kama ni ndogo, tukijiona tuko kama kwenye jabali kubwa la tuangukia. Nyinyi leo mafanya madhambi ni kama nzi yuko tu mbele yako hivi, wamfukuza tu hivi, wadhani hata si chochote dhambi. Hasa nasi tunasisitizwa sana dhambi usione ni ndogo, yule ulomuasi jalla jalaluhu ndiyo mkubwa jalla jalaluhu, anayokutendea mema mengi. Hasa fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakari, wawe ni wanaume watakaofanya jambo la khairi, malipo yao watayapata, hayapotezi Mwenyezi Mungu. Wa untha, wawe ni wanawake, malipo yao nao watapata vile vile. Tulivyosema kwenye hadithi, ni moja kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake, alisema ya Rasulullah, sisi hatukutajwa kwenye hijra, ni wanaume peke yake. Ndiyo Mwenyezi Mungu aliteremsha aya hii, fastajaba, aliwajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni alama kubwa sana kwamba mwenye kuomba dua hujibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia aqaribun rabbuna fanunaji, je, Mola wetu yuko karibu sana tuzungumze ama tumuombe polepole kwa sauti ya chini? Am ba'idun fanunadihi, ama yuko mbali tupige makelele mpaka tusikie? Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, manake ni vipi anapenda kuombwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, yuko mbali sana tupige makelele mpaka asikie, ama yuko karibu hata tukiomba pole pole atatusikia? Mola pale pale akateremsha aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, pindi wanapokuuliza waja wangu na mimi kuhusu wanavoniomba, je, niko mbali ama ni karibu? Fa inni qaribun, niko karibu sana na wao. Astajibu Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya mwenye kuniomba, basi falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alafu akasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mola subhanahu wa ta'ala akasema ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitawajibu. Walivyojibiwa masahaba, na sisi pia vile vile tuna haki tukimwomba Mola wetu jalla jalaluhu kwamba na sisi atajibu dua yetu. Sasa muhimu ni kumwomba, na siku zote Mola anapenda uanze wewe, si yeye. Ni kama walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wenye kufanya juhudi wakaenda mbio wakafanya, tutawaongoza njia ya sawa. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nita. Sasa Mwenyezi Mungu ataka tufanye, atulipe malipo makubwa jalla jalaluhu. Na hapa tumuombe awe mwenye kutujibu dua zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pale unapoomba kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii maana hizi zilizotangulia zazungumza sana dua na kwamba Mwenyezi Mungu hujibu. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu ardah, anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, mumuombe Mwenyezi Mungu ilhali huku mnayakini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hujibu. Maanake alisema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Sasa wa'lamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mujue sana anna Allah, kwamba hakika Mwenyezi Mungu la yastajibu, hajibu duaan min qalbin ghafilin lahi. Mwenyezi Mungu hajibu dua ya mtu moyo wake ameghafilika. Waomba waomba wewe, pengine kuomba dua hata huko wewe hata hujui waomba nini, moyo wako umeghafilika wewe, hata huko kabisa. Uwe ukiomba unyenyekee, ujue kwamba umeinua mikono mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala, na atakujibu Mola subhanahu wa ta'ala. Na moja kwenye jambo muhimu sana la kujibiwa dua, tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema tuliyat hadhihi alayatu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya hii ya Qur'ani, Suratul Baqara ya 168, ilisomwa mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nasu, ikisema ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, kuleni aliyotolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halalan tayyiban, za halali vizuri anazoridhika nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, msiende kula za haramu zilokatazwa. Faqama Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema faqama Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ardah. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas ni moja kwenye wale masahaba 10 walobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mjombake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa akawa akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ud'u Allah an yaj'alani mustajaba ad-da'wa, ewe Mtume niombe na mimi dua niwe mustajaba da'wa, nikiomba dua nijibiwe pale pale na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala ya Sa'du atib mat'amak takun mustajaba da'wa, fanya kizuri chakula chako, chakula kiwe ni cha halali, usitie kitu cha haramu kwenye mwili wako. Takun mustajaba da'wa, basi takuwa ni mwenye kujibiwa haraka dua yako. Sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsu Muhammadun biyadihi, namwapia Mwenyezi Mungu jalla jalalu, yule ambaye Nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko mikononi mwake, akasema innal abda la yaqdhifu luqmata alharama, mja atachukua tonge la haramu, fi jawfihi, atalitia kwenye tumbo lake, ma yuqabbalu minhu amalu 40 yawman. Mara nyingine ikawa ni sababu amali yako istakabaliwe mpaka siku 40. Wanazuoni wengine wanasema jambo la haramu, ukawa ni mwenye kula haramu, ni sababu ya kwanza kwamba dua zako ukiomba waomba waomba hujibiwi dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba alitoa kisa kwamba alikuwa mtu na ameomba dua na ni msafir, akasema ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Na ukisema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujibu. Lakini Mtume akasema wa mat'amuhu haramu, chakula chake ni cha haramu, wa mashrabuhu haramu, kinywaji chake ni haramu, wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Atajibiwa vipi huku yuanywa haramu, vinywaji za haramu, chakula cha haramu, nguo zake ni haramu, huyo atajibiwa vipi? Moja kwenye sababu kubwa ya dua zako zisijibiwe ni kule unapotia tonge la haramu kwenye mwili wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tusikize vizuri sana ndugu zangu, wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min suhtin, mtu yoyote nyama yake kipande chochote cha nyama kitakachokuwa kuwa tonge la haramu, akasema fannaru aula bihi, basi moto ndio aula zaidi, kitachomwa kipande kile. Kawa wewe ukitia tonge lako litasababisha kukua mahali fulani, basi itakuwa ni sababu ya kuchomwa siku ya Kiyama. Hasa tunaambiwa Saad ibn Abi Waqas akawa mwenye kufuata maagizo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usitie cha haramu kwenye mwili wako. Atib mat'amak takun mustajaba da'wa, ukitaka dua zako zijibiwe walivyojibiwa hapa, Mwenyezi Mungu akasema fastajaba lahum rabbuhum, amewajibu dua zao. Na wewe ukitaka zako zijibiwe, Saad ibn Abi Waqas Mtume wa sallam limwekea wazi, akamwambia fanya tonge la halali, kula halali, basi utajibiwa haraka dua zako. Ndio wanazuoni anasema wa tarehe kwamba baada ya hapo akawa ni mwenye kula, na siku zote masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuhifadhi tonge lake liwe ni la halali mpaka dua zake akawa ni mustajabu da'wa. Akiinua mikono alikuwa pale pale hujibiwa dua. Mpaka kwenye tarehe wanasema mpaka alipofika kwenye utu uzima akawa ni watu na Mtume wa sallam amekufa, watu wakiingia foleni kwake kuwaombea dua. Manake wanajua huyu ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mola mjibu dua yake huyu, akikuomba mjibu dua yake. Hasa wakawa watu huingia foleni kwake kwa Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardah, wanaingia foleni kuwamwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakiombewa wakipata pale pale. Hasa la ajabu lakini ni kwamba kuna moja kijana alikwenda pale barobaro mwingine. Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas alipokuwa mtu mzima, ukisoma tarehe yake, alikuwa ni kipofu, macho yake yalipotea, haoni tena. Akamwambia, wewe ukiinua mikono tu dua yako wajibiwa pale pale, na huku umekosa macho, kwa nini usiombe Mwenyezi Mungu akuregeshee pale pale sasa hivi? Sasa hivi akuregeshee. Akaambia, hizi ni zawadi Mola amenipa, ni moja kwenye sababu ya kwenda peponi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema Mtume wa sallam, Mwenyezi Mungu akimpa mtihani mja wake, akichukua vipenzi zake ambazo ni macho haya mawili, akafanya subra, malipo yake ni pepo. Sema sitaki mimi, wacha yabaki hapa hapa hivi hivi nisione. Mola ametoa akanipa mimi hivi, alhamdulillah. Angalia, subhanallah, sisi matatizo kidogo, Si tu kumkimbilia Mwenyezi Mungu, utamkimbilia huyu na yule na yule na yule, shida uliye kwa huyu uliye kwa yule, hata kabla hujamkimbilia Mola mwenye kutatua shida zote. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, nikiwa mgonjwa mwenye kuleta shifa ni Allah. Wengine wallahi atakuwa waganga wema, taka kupoa maradhi haya mimi bana nimejaribu, hebu nifanyie njia yote. Waliyadhu billah. Hasa la muhimu ayuha alahbabu fillah, fastajaba lahum rabbuhum, alivyowajibu dua zao na sisi pia tutajibiwa. Tumeambiwa ud'uni astajib lakum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ardah, anasema ma min muslimin yad'u bid'awatin laysa fiha ithmun, hakuna muislamu yoyote mwenye kuomba dua ambayo miongoni mwa dua hiyo hakuna madhambi, au wala qati'atu rahimin, wala kukata kizazi, illa a'tahu Allahu ihda thalathin. Usiku yoyote ukawa mwenye kuomba dua, Mwenyezi Mungu hukupa mambo haya matatu. Moja kwenye mambo haya matatu, Mtume wa sala anasema umeomba dua ama dua yako haijibii, wala haramu wafanya. Kuna mambo kadhaa ambayo yasababisha dua isijibiwe. Moja ni kula haramu. Moja kwa moja utaomba uombe uombe vile vile, yule aloinua mikono ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, analia, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haram. Mtume wa sala akasema wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu. Vipi huyu atajibiwa na yeye tia za haramu? Sasa ama ni mambo haya manne, ama Mwenyezi Mungu ile dua ataireject, ameikataa, hataki kusikiza. Ama Mtume wa sala anasema illa atahu ihda thalathin, atampa mmoja kwenye mambo haya matatu. La kwanza, imma an yuajjila lahu da'watah, ama la kwanza ni kwamba atamfanyia upesi, atampa pale pale. Taka mtoto, inshallah utapata. Taka kazi nzuri, inshallah utapata. Ya Rabbi nipoze na mimi maradhi na shida, ya Allah taka kazi, ya Allah nifungulie na mimi njia za khairi. Njia wewe ataka, muogope Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Taka kazi nzuri, wayarzuqu min haythu la yahtasib, takufungulia. Wewe shikana na Allah, fungana na Allah, ndio Mwenyezi Mungu atakufungulia. Sasa anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwenye mambo haya matatu, unapoomba dua wakati wowote, dua yako maanake promise ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ud'uni astajib lakum. Mbona mara nyingi tunaona tukiomba hatujibiwi? Si kwamba hujibiwi. Moja ni kwamba kweli hujibiwi, una sababu ya kutojibiwa dua. Tulisema ni kama kula haramu, kuna na mengine. Ya pili, utaomba dua pale pale utapewa. Mtume wa sala sema kwenye mambo haya matatu, moja utapata, ama utapewa lile lile uliloliomba utapewa. La pili, Mtume wa sallam, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ama Mwenyezi Mungu atakuwekea akhera. Waomba waomba, anaona haina kheri na wewe akupe, haina kheri na wewe atakuwekea akhera. Mola Jalla Jalalu, maanake amekupromise wewe, ukiniomba mimi nitakupa. Hasa umemuomba ya Rabbi, ya Rabbi, waona mbona msijibiwi? Mbona usiwe mwenye kuacha ile dua ukafanya upesi, mbona mimi sijibiwi? Wacha afadhali niwachane nazo hizo dua dua. Endelea, ama utapewa ama utawekewa siku ya Kiyama, utaona mambo mengi ya ajabu umeyapata. Nimeyapata vipi mimi haya Allah? Ni zile dua uliokuwa ukidhania hatuzijibu, tulikuwa tukuwekea hapa. Sasa hapo utakapokuziona zilivyokuwa, ama malipo ni mazuri, utatamani afadhali dua zote zingekuwa hazijibiwi. La tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ama lilikuwa kuna libaya fulani likupate, ile dua yako uliyoomba iwekwe hapo ikuzuie mabaya fulani. Utaona tu wewe hukujibiwa, kumbe lilikuwa liovu fulani likupate. Mwenyezi Mungu amechukua dua, kumbe yaomba ya gari, ya mtoto, ya nini, ichukulie pale pap, izuie hapa, iwe umenusurika. Ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore inatufundisha kwamba tumuombe Allah wakati wowote, Twajibiwa dua zetu. Na ziko nyakati hasa tulioelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo dua hujibiwa haraka, baada ya kila sala, baina al-adhani wal iqama. Usiwe mwenye kuzungumza, wengine ukaa vibarazani, ukaa nje, akangozewa kwa kimi wa sala hukimbia pale. Baina al-adhani wal iqama umefunguliwa, omba omba tukujibu dua zako. Athuluthu al-layl al-akhir, mwisho wa usiku, hapo ukiinua dua mwenyewe jalla jalaluhu anasema hal min mustaghfirin faaghfir la, je, yuko yoyote yuomba msamaha? Hal min taibin, hal min sailin fau'tiya, kuna yoyote mwenye matatizo, mwenye shida, leo nimpe, nimtatulie. Lakini hapo nasi wengi tunapatikana tumelala huko, nani yotaka, nani ana shida, nani ana matatizo, alafu asubuhi utaamka, ah bana, matatizo kibao bana, maisha magumu bana, shida. Mwenye kutatua yote yuko pale yuanadi, wewe umelala. Hal min taibin, hal min sailin, hal min mustaghfirin. Na wewe ulikuwa hukujali, ukainuka japokuwa ni rakaa mbili. Na alhamdulillah, Ramadhani imetuonyesha wengine kwamba tumeweza tahajjudi kusimama siku 10 zote tukaweza, alhamdulillah. Wengine tukasimama tukaomba marakaa mengi, tukasali juzu mzima. Usisali na juzu mzima, hata qul huwa ya ayuhal kafiruna na qul huwallah. Pale wakati wa dua kujibiwa haraka, uwe na wewe huko waomba, wainua mikono, waomba usamehewe, upate na wewe kusamehewa. Sasa hapo dua za kujibiwa, hawa walijibiwa, fastajaba, amewajibu Mola Subhanahu wa Ta'ala, lahum rabbuhum anni, kwamba mimi la udhi'u, sipotezi amala amilin, amali ya mwenye kufanya yoyote japokuwa ni chache, malipo yake yako, minkum, miongoni mwenu, min dhakarin, wawe ni wanaume, wa untha, pia wanawake. Malaki walilalamika hapa, kutakuja kutajwa hijra, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutakuja kutajwa hasa, ndio hapa wametajwa ba'dukum min ba'dhin, baadhi yenu na baadhi nyingine, wote manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kuwajibu dua zenu, ay jami'ukum, nyote, fi thawabi sawa, kwenye thawabu zangu, wawe ni wanaume na wanawake walioifanya hijra, kwenye malipo ni sawa sawa. Hasa Mwenyezi Mungu akasema sasa, yuendelea kuzungumzia hijra na malipo yake alioandalia wenye kufanya hijra. Akasema falladhina hajaru, wale ambao kwamba wamefanya hijra. Na hijra ni kutoka, hijra ya kwanza kabisa masahaba waliamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada shida na matatizo kwa mengi sana kwa mji wa Maka, wakaamrishwa waende Habasha. Kaambia kuna mfalme kule, watu hawadhulumiwi, nendeni kule. Hasa uonyesha mara nyingine wakatoka wakaenda nchi ya makafiri. Ikiwa wewe utapata salama, dini yako itapata salama, unaweza kwenda ukahifadhika. Lakini angalia, walipokuwa wamepata amani, mambo yametengea, usikae tena kwenye hizo nchi za makafiri. Akawa wamekuja wakagura, wakarudi Madina. Na wakienda masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefanya kazi kule Habasha, wakaenda wakafanya kazi kubwa sana. Na baada ya hapo tena hijra nyingine anayozungumzia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutoka Maka kwenda Madina. Hasa masahaba falladhina hajaru, wale ambao kwamba walifanya hijra raghbatan fi ridha Allah Ta'ala, walifanya ni kutafuta radhi za Allah peke yake, hakuna kwamba ni kwa biashara zao wala mambo yao wala nini. Walikuwa wale waliokwenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yao yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falladhina hajaru, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wamefanya hijra fi ta'ati, kwa sababu ya kunitii mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha tokeni sasa nendeni Madina. Alimtumiliza kule Sidna Mus'ab ibn Umair. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwanza alijaribu kuondoka Makka kwenda Taif, Akaenda Taif, akasumbuliwa, akapigwa, akaumizwa mpaka madamu yakamtiririka Alhabibu sallallahu alaihi wasallam. Hasa alimtumiliza hijra ya Madina, akamtumiliza Saidina Mus'ab ibn Umair, akawa amefanya mikutano na watu wa Madina, wakakubaliana, je, mimi nikija? Wakamwambia tutakuhifadhi, tutakuangalia, mpaka akakubaliana. Alhamdulillah, wakaandaa. Saidina Mus'ab alikwenda Madina akafanya kazi na akawasilimisha na wengi, kukaandaliwa vizuri kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba, hapa mwapigwa, mwaumizwa, mwauawa na nini, nendeni Yathrib. Yathrib ilikuwa ndiyo jina la Madinatu Rasulillah. Hasa ilibadilishwa jina la mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema kubwa sana. Mpaka leo ukienda Madina utasikia watu wa Madina wako very different completely, na ukienda raha kiasi gani unazozisikia pale unapokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo hapo, huyo huyo kaburi yako, ukatoa salamu na ukasikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu atupe taufiki tufanye ziara tuende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, falladhina hajaru, wale ambao kwamba walifanya hijra, wa hum almuhajiruna alladhina akhrajahum almushrikuna min Makkah, wale waliofukuza wakawatoa kwenye mji wa Maka, nao wakawa kina Suhaib Rumi, kina Saidina Bilal, kina Saidina Mus'ab na kina Saidina Umar, kina Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Kila mmoja hijra zao zilikuwa tofauti. Suhaib Rumi ni moja kwenye masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa alipokuja Maka, yeye si mtu wa Maka, alipokuja ni maskini, akafanya kazi akapatapata, akajifanyia na nini mali yake vizuri, kila kitu. Yotaka kutoka ni kwenye wale masahaba walioadhibiwa sana kwenye mji wa Maka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha masahaba kufanya hijra kwenda Madina, akawa na yeye ni mwenye kutoka kisirisiri, pap, makafiri wakamshika, wakamwambia, wewe ulikuja hapa maskini, wafikiri una akili sana, utakuja sasa utataka kutoka na mali yako uondoke na wewe uende kule. Akafanya deal na wao, je, nikiwawachia kila kitu nitoke salama peke yangu, mali yote ya, akamwambia yako wapi? Mahali fulani fulani fulani, mali yangu yote yako pale, niacheni mimi salama niende. Akafanya hijra kwa ajili ya Allahu wa Rasuli, akawacha mali yake yote. Simba aliyofanya hijra ni Sayyidina Umar. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu arda, masahaba alikuwa akitoka kisirisiri polepole kwenda Madina, wengine akishikwa, alikwenda kwenye Al-Kaaba na akasimama na akawaambia, mwenye kutaka kufanywa mke wake mjane na watoto wake mayatima, kama ni mwanamume mimi naelekea Madina, anifuate nyuma, aniandame tu nimuone mwanamume. Hakuna yoyote aliyojasiri kabisa kwenda kumfuata Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda. Waliofanya hijra ni kina Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihakikisha kwamba masahaba zake watoke. Different kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na viongozi wengine, viongozi wakisikia shida yoyote ilitokea hukimbia na helikopta, wakawacha wafuasi wao, wananchi nini, wa kwanza kukimbia ni yeye na familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, amebaki, akahakikisha masahaba wametoka, wakatoka mpaka Sayyidina Abubakar alikuwa anataka kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe bakia, ngojea, ngojea, usitoke, ngojea tu kidogo. Mpaka alipoamrishwa wakati wa saa za dhuhuri, akaenda kwa Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akamwambia, ewe Abubakar, nimeamrishwa sasa na mimi kufanya hijra. Kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Mipango yake na mambo yake yote yamepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Sayyidina Abu Bakr kwa furaha nyingi mpaka kulia akasema, as-suhbatu ya Rasulullah, natamani na mimi niwe sahibu yako kwenye safari hili ya Rasulullah. Ndugu yangu, fikiria sana, si kwamba ati waenda Dubai kustarehe ama kwenda Amerika holiday ama kwenda UK ama wapi na wapi, yuaenda na kumeanaunsiwa kwamba mwenye kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kumua Sayyidina Abubakar ama kuleta vichwa zao ama ulete habari wako wapi, basi atapewa ngamia 100. Sasa huko wewe mtu yatafutwa kuuawa, utataka kuwa karibu yake? Sasa akasema suhbatu ya Rasulullah, na mimi nataka niwe sahibu yako kwenye safari hii. Ndiyo akawa Sayyidina Abubakar, Mtume sallallahu alaihi wasallam laka suhba, akamwambia utakuwa sahibu yangu kwenye safari kama hino. Na walikwenda na hijra, siku zake zikija huwa yaelezwa kwa urefu, hasa sisi tutapitia tu inshallah. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefukuzwa, wametolewa na makafiri na mushrikini, kuwa adha, shida, matatizo, kupigwa, kuuawa, kutolewa Maka kwenye majumba yao, na wakawa ni marefugee kwenye nchi yao. Refugee normally ni utoke hapa uende nchi nyingine, umekimbia, kuna vita hapa, ukaenda nchi za jirani ama kwengine, wewe ni refugee. Lakini wamekuwa ni marefugee, hawana pesa, hawana nyumba, hawana chochote, wametoka kwenda Madina, hawana chochote. Jambo la tarehe la muhimu alolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tumeliwachilia mbali. Akha al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam baina al-muhajirin wal ansar, aliwafanya ndugu hawa muhajirin na ansar, akaambia wewe kila mmoja amchukue ndugu yake Muislamu. Si kama leo tunaona Waislamu ndugu zetu Syria na wapi wana wapi wanapata vita, mpaka mabarafu wanaonyeshea, mpaka nini, utaona wako hapo hapo, kila moja washa kwenye TV akaona vitoto vaumia, baridi, njaa na nini, hakuna yoyote hata kujaribu kufanya chochote. Ndio makafiri wanaondoka, wanakuja kuwachukua, wanakwenda kwao. Ndio sasa wale watoto Muhammad, Umar, Uthman, Ali na wengine wakienda wakikufuru, kitoto kilelewe na makafiri. Je, sisi watu bilioni 2 Waislamu tuko wapi? Hakuna moja huenda na yeye akajitolea kwamba na mimi nimwache nimchukue moja, huyu ni yatima, yule ni yatima, mimi nimchukue kidogo na mmoja, mimi nimchukue moja, wakawa ni wenye kustirika. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akha baina almuhajirin wal ansar, wale watu wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kwa watu wa Madina, ndugu zao. Sasa akaambia nyinyi ndio watu wa mji, mna kila kitu, mna majumba yenu, biashara zenu, kila mmoja mchukue mtu mmoja. Kisa kizuri sana ni cha Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardah, aliyofanywa ndugu yake Sa'd ibn Rabi'. Sa'd ibn Rabi' anasema yeye mwenyewe kwamba mimi nilikuwa ni moja kwenye matajiri sana kwenye mji wa Madina, nikamwambia huyu ndugu yangu nilopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, saaqsimu mali baini wa bainaka shatrain, mali yangu mimi nitayagawanya, utajiri wangu wote, mali yangu nitayagawanya nusu mbili, nikupe nusu moja na mimi nibaki na moja. Subhanallah, nani leo kweli atakuwa njoo uchukue nusu ya mali yangu, na la kushinda yote hayo na mali yote? Akamwambia walia mraatani, na mimi nimeoa na wake wawili, fandhur a'jabahuma ilaika, waangalie kwenye hawa wake zangu wawili nani atakupendeza zaidi, ni mwache umoe wewe, umoe wewe. Subhanallah. Sasa ingekuwa ni sisi leo twaruka pale pale, nikupe akaunti yangu, M-Pesa yangu ni hii, pia na Airtel tanitilia hapa, utanipa kashi ama ni Pale pale huyu akamwambia nini? Barakallahu laka fi ahlika wa malik, Mwenyezi Mungu akutilie baraka kwenye wake zako na kwenye mali yako, nionyeshe soko iko wapi nifanye kazi. Anasema angalia kule kuwa na yaqeen na tawakkul, kutokuwa na tamaa cha mwenzake. Akaenda akaanza biashara sokoni, mpaka Sayyidina Abdurrahman ibn Auf anasema nimefika stage nilivyotajirika sana, naona hata nikiinua jabali hivi chini yake nitapata dhahabu. Mwenyezi Mungu alivyonikundulia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapa, wa ukhriju min diyarihim, wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walidhikiwa sana, wakateswa, wakasumbuliwa mpaka imekuwa ni impossible kuishi na Makureishi, makafiri wa Kureishi, mji wa Maka. Wa ukhriju min diyarihim, wakatolewa kwenye, wakawacha majumba yao wakaenda Madina. Wa udhu fi sabili, masahaba akasema waloudhiwa kwa ajili yangu mimi. Kuna mwenye aliyoudhiwa zaidi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupigwa, kuvunjwa meno yake, kusumbuliwa, kutukanwa. Masahaba zake hawa hapa, Ala Yasir, Sayyidatuna Sumayya. Sumayya alikuwa mume wake ni Yasir, Sayyidina Yasir radhiyallahu anhu arda, na kijana wake ni Sayyidina Ammar ibn Yasir. Ammar mbele ya mamake, mamake akawa anaadhibiwa na kuadhibiwa mpaka wakachukua lile nini chuma wakamtia kwenye tupu yake kumuua mbele yake, na babake kutandikwa na kuumizwa mpaka kuuawa mbele yake, na vile ilikuwa adhabu ikiendelea mpaka wakawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatuliza. Inshallah baada ya adhani tutaendelea biidhnillah karim. Waudhu fi sabili, walivyoudhiwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisa kilikuwa ni Ala Yasir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita hapo akiona wanavyoudhiwa na kusumbuliwa na kuteswa, akawa ni mwenye kuwabashiria pepo kusema sallallahu alaihi wasallam, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanyeni subra. Alikuwa hana jeshi, hana nguvu za kuweza kuwanusuru masahaba zake wanavyoumizwa, wanavouawa. Kina Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu ardah, ni jabali lilikuwa likiwekwa juu ya kifua chake na kuambiwa ukufuru urudi, lakini akisema ahadun ahad, ahadun ahad, Mola ni peke yake jalla jalaluhu. Kina Sayyidina Mus'ab ibn Umair walivyosumbuliwa, na moja kwenye masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisumbuliwa, na wakati wa kutaka hata kumuua kabisa, wakawa ni wenye wale mushrikina ni wenye kumuuliza, kumwambia maneno kama haya, akamwambia hal tuhibbu anna Muhammadan fi makanika, je, wewe hivi tuko tayari kukuua? Unatamani, unapenda kwamba Mtume Muhammad ndiye awe hapa nafasi yako, wa anta jalisun fi baitika, na wewe ukawa sasa umehifadhika kwa nyumbani, nafasi hii aletwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungefurahi, ungependa hivyo? Akasema qala wallahi ma uhibbu an yushaka Muhammadun bishauka, siko tayari hupo alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam adungwe na miba, wacha kwamba ataletwa hapa kwamba auawe, mimi ndiyo niwe nyumbani kwangu huko aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwamba atadungwa na miba siko tayari. Wa ana jalisun fi baiti, na kwamba mimi nitakuwa nimeishi ama niko nyumbani kwangu kwa raha, aadhibiwe Mtume. La, ndio mpaka akasema Abu Sufyan, unaambiwa ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka ashaba Muhammadin yuhibbuna Muhammada, sijaona kabisa watu Wanaompenda mtu kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falladhina hajaru kwenye aya, wale waliofanya hijra malipo yao ni makubwa sana. Waudhu fi sabili, wakaudhiwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makosa yao makubwa ni kwamba walisema la ilaha illa Allah, kwamba walimpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakufanya dhulma yoyote. Wakawa makosa yao makubwa kupigwa, kuumizwa, kunini, ni kwamba annahum amanu billahi wahda, walimwamini Mola Jalla Jalaluhu peke yake. Hasa akasema waqatalu waqutilu, wakapigana hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqutilu, na wakauawa. Mwenyezi Mungu atakuja kueleza malipo gani atawapa. Hapa ni kina Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu arda, walouawa kwenye vita vya Uhud na kukatwa katwa, masikio yakatwe, pua ikatwe, kukatwa mpaka maini yake yatolewe. Kina Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda, kijana mdogo ambaye alikuwa familia yake tajiri, wakimpenda, alikuwa akivaa ajabu nguo za ghali, mapafyum ya ghali, yote ameyawacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kaenda akaeneza Uislamu Madina kwenye vita vya Uhud. Na ukienda shuhada Uhud leo ukiona kuna Jabal Uhud na hapo mbele yake kuna makaburi ya masahaba takriban 70 walozikwa pale. Moja ni Sayyidina Mus'ab ibn Umair na kina Sayyidina Hamza. Hao ndio wanaingia kwenye aya inaposema waqatalu, wakapigana fi sabilillahi li'ila'i kalimatihi, kwamba neno la la ilaha illa Allah lipate kuinuka juu. Wakutilu, wengine kwenye kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kufa Mola subhanahu wa ta'ala. Alafu akaendelea na malipo yao hao muhajirina, hao watu wenye kwamba walopigana kwa ajili ya Allah, hao masahaba waliokuwa wameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu ardah, alisema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema inna awwala thullatin tadkhulu aljanna, gurupo ya kwanza kabisa yenye kuingia peponi la fuqara almuhajirin ni mafukara maskini wa wale waliofanya hijra wakawacha kila kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walioamrishwa wakaenda moja kwa moja. Anna Allah, Mtume sallallahu anasema kwamba Mwenyezi Mungu yad'uhum yad'u yawm alqiyamati aljanna, Mwenyezi Mungu ataiita pepo, ataiita pepo bizukhrufiha wa zinatiha, kwamba na mapambo yake yote ilivyojipamba. Mola subhanahu wa ta'ala atazungumza na pepo, fayaqulu aina ibadi, wako wapi wale vipenzi zangu, waja wangu, alladhina qatalu fi sabili wa qutilu, wale walopigana kwa ajili ya yangu mimi, wakutilu, kina Saidina Hamza na Saidina Jaafar na wengine, wakutilu, waliuawa kwenye vita za Mu'ta upande wa Urdun. Saidina Jaafar radhiyallahu anhu arda, ambaye ni ndugu yake Saidina Ali, alikuwa ni moja kwenye waloshika bendera ya la ilaha illa Allah, bendera ya Kiislamu. Walikwenda mbio wakafanya, wakamkata mkono wake wa kulia, akaishika na mkono wake wa kushoto, hakuangalia huku damu za tiririka huku nafa, akaishika bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isianguke, alikatwa na mkono wake wa kushoto. Na Saidina Jaafar ibn Abi Talib, Saidina Ali ndugu yake, akashika na vipande viwili zilizobakia ile bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo mpaka akaumizwa, akawa amemalizwa na akafa hivyo. Hao ndio wataitwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atasema kuizungumzisha pepo, aina ibadi, wako wapi wale waja wangu, Alladhina qatalu fi sabili, waliopigana kwa njia yangu kutafuta radhi zangu, kuinua kalima ya la ilaha illa Allah. Waqutilu, wakauawa. Waudhu fi sabili, wakaudhiwa sana kwenye mji wa Maka kwa ajili yangu. Wajahadu fi sabili, wakaenda jihadi mbalimbali kwa ajili yangu. Udkhulul janna, enyi hao waja wangu ingieni hii hapa pepo. Mulikurubishwa, ilikurubishwa jana, uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, si kwamba utembee uende jana pepo iko kule, yaletwa kabisa, na wataambiwa haya ingieni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watati almalaikatu fayasjudun, malaika na wao watakuja watamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watasema rabbana, ewe Mola wetu, nahnu nusabbihu laka al-laila wan-nahar, sisi hukusabih wewe usiku na mchana, wanuqaddisu lak, hukutakasa wewe ya Allah. Man haulai alladhina athartahum alaina, hawa nani hawa special hivi ulowatanguliza mbele yetu sisi ukawatia wao kwenye pepo? Fayaqulu rabbu azza wa jalla thanaha, akasema usema Mwenyezi Mungu, haulai ibadi, hawa ni waja wangu, alladhina qatalu fi sabili wa udhu fi sabili, hawa ndio hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walopigana kwa ajili yangu mimi na wakaudhiwa sana kwa ajili yangu mimi. Fatadkhulu almalaikatu alaihim min kulli babin, malaika watakuja kuwazingira hao kuwapatia hongera kabisa, salamun alaikum, amani juu yenu, furaha ni zenu nyinyi, bima sabartum, kwa zile subra zenu mlozifanya kwa kuudhiwa, kupigwa, kuuawa mpaka maini yenu yawe yanatafunwa. Na fa ni'ma uqba dar, marejeo mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nda watu kama hao. Sasa Mwenyezi Mungu kwenye aya tuendelee tumalize inshallah. Falladhina hajaru, wale walofanya hijra, waudhu fi sabili, wakaudhiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, waqatalu, wakapigana, wakutilu, wakawa wenye kuuawa, malipo yao ndiyo haya. Mwenyezi Mungu anakuja kueleza, anasema ya kwanza, lau kaffiranna anhum sayiati, makosa yao madhambi yao nitayafuta, nitawasitiri waliofanya mabaya yote na mengine nitawasamehe kwa rahma zangu Mola Jalla Jalalu. Alafu la pili, baada kwamba amesamehe madhambi yao, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nitawatia kwenye pepo ambayo kwenye majumba yake, kwenye mahadaiq yake, chini yake kuna mito mbalimbali ambayo kuna mto wa asali, mto wa maziwa, mto wa maji safi na mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema thawaban min indillah, hayo yote waliofanya ni jazaan, ni malipo mema, malipo mazuri waliofanya kwa sababu ya mtihani mkali waliopata, maumivu, vifo na kuudhiwa. Thawaban min indillah, ni kwamba malipo yao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawalipa yeye. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, indahu husnu thawab. Mwenyezi Mungu anasema malipo mema kwa wale wenye kufanya amali mzuri, atawalipa malipo mema. Hasa hizi aya zinatufundisha kwamba na sisi tukifanya kazi kama walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kuwa kama wao. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum, hata kama hatuwezi kuwa kama wao, lakini na sisi twaweza kujaribu kwenda mbio. Hasa aya hizi zimetufundisha sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zetu, matatizo yetu. Ndiyo fastajaba lahum rabbuhum, amewajibu masahaba, na sisi vile vile. Na sisi pia tukifanya kazi walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi pia vile vile kuna pepo walioandaliwa wao, na sisi inshallah taala Tutaipata. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna 'ilma. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
السلام عليكم.